Tukiwa na huko side, tukianza na huko side, probably the common wananchi wanaweza kaa huko, we can have a probably like 300 people or more. This side also 300 people or more. The other side we have the VIP place, which also we can have also the media on top there, which we are not yet through with it. Then on this side behind, we have also the common wananchi who will sit here, which can accommodate roughly like 1,200 plus on this side. But actually at the moment, we are way forward. If by 2026, the pitch can start with immediate effect. We are just approximating that probably by 2026, we are supposed to be through with it. We just go back to the field. Jumbe yote tunashukuru viongozi wetu wa Garissa kutupatia kazi huku. Inshallah tunajaribu kadri ya uwezo wetu, kila kitu kuwe shwari na tufanye kazi vizuri na wananchi wa Garissa.
Kwa majina naitwa Abdiweli Nur Daud, na tunashukuru serikali yetu. Tumecheza sana kwa hii kiwanja, kwa mchanga, kwa vumbi, kwa maendeleo ambaye tunaona leo ambaye inaendelea. Tumefurahia sana sisi kama wananchi wa Garissa, na tunangoja sana hii kiwanja imalizike as soon as impossible, ili tuendelee na mpira zetu na vijana zetu wapate mahali mzuri ambaye haina vumbi, ambaye iko na shed, ambaye iko na mahali ya kukaa. Tunashukuru kwa serikali yetu na rais wetu na gavana wetu wote ambaye wamesimamia hii kiwanja yetu. Tunasema asante mara 10, mara 20, na tunaomba mainjinia zetu wamalize as soon as possible, watumalizie hii kiwanja yetu ndio tufurahi na tupate kiwanja mzuri. Tumeona kiwanja mingi kwa kaunti zingine, kwa ma television, na tunaomba tupate kiwanja kama hizo, na ndio hiyo inaendelea. Na kenye nasema ni tupate viwanja wingi kama hizi hapo Garissa County. Garissa County ni kubwa sana, si Garissa Town peke yake. Tuko na vijiji wingi sana, mapali mingi sana, na watoto wetu mostly they dedicated to football. So in order to encourage watoto wetu, tunaomba serikali wafanye bidii, waendelee ile bidii wanafanya. Unajua mtoto kama hawa, mtoto kama huyu akienda nje anaangaliwa background yake. Like akisema mimi I'm proud of to be a Garissa County boy and he's a footballer and he don't have na hana stage kama hii mahali ambayo inachezwa mpira. Lakini kwa siku ya leo namwambia ndugu zangu na wenzangu wa Kenya wenzangu, wa Garissa wenzangu, we are proud to have a field like this, and this will be finished as the engineers say as soon as impossible. And tunawashukuru wakubwa zetu wa mbele zetu waendelee kiwanja kama hizi.
Yes, I'm Derek Mwanza. Yeah, with my colleague here, we work here. We are the site supervisors here. Yeah.
Hebu niwaambie habari ya hii uwanja.
As you can see, this is the Garissa County Stadium, which started by in the course of this year by March, and we expect it to end by the course of next year. Yeah. As you can see, we have the down there we have the VIP section. Opposite side we have the regular section. The opposite side also we have the regular section. And what you can see here, this is the regular section here. The capacity of this stadium is 3,000 people. Yeah.
Ujumbe.
Mimi chenye nataka kusema, nashukuru serikali ya kaunti ya Garissa kwa kutupea kazi, for creating job among the youths, na kwa kutupatia opportunity kama hii.